Magereza Karanga na sio kwenye ofisi ya serikali. Unajua watu mnaogopa DC nani? Tunamsema Magufuli ni DC Sabaya. Anafanya mambo mengi ya kihuni, ya kijinga, ya kitoto. Na watu kama hawa tukiwaachia bila kuwasema hadharani, wanajiona labda wana siri. Ndio sababu Sabaya hapendi mikutano ya Mbowe, kwa sababu anajua nitamsema. Tunamwambia Magufuli, adhabu ambayo wananchi wa Hai tutampa yeye binafsi na chama chake ni kutuletea DC muuni aliyedhalilisha viongozi wetu, amedhalilisha mashehe wetu, amedhalilisha maaskofu wetu, amedhalilisha wachungaji wetu, amedhalilisha walimu wetu, amedhalilisha wafanyakazi wetu, amedhalilisha wakulima wetu, amedhalilisha wafanyabiashara wetu. DC Sabaya amejenga Hai yenye ukatili wa ajabu. Tutawalipa kwenye kura. Na ndio sababu nasema katika mazingira ya kawaida, tutakapokamata serikali katika mazingira ya kawaida, watu kama hawa wangekuwa watu wa kwanza kufikisha mahakamani. Lakini tunasema tukianza kulipizana visasi, tutakwenda visasi na visasi havitakwisha. Ndio sababu tunasema lazima tutunge sheria ya kuleta maridhiano ya taifa. Hebu mfikirie Rais Tundu Lissu aliyekung'utwa risasi 16 za S. Lazima tutunge sheria ya kuleta maridhiano ya taifa. Hebu mfikirie Rais Tundu Lissu aliyekung'utwa risasi 16 za SMG, alafu kesho yuko Ikulu, na waliopiga risasi tunawafahamu, japo wanasema hawajulikani, sisi tunawajua. Mtu kama yule kesho anakamata mamlaka ya nchi, majeshi yote yako mikononi mwake. Hebu fikiria mtu kama huyo akiamua kuitumia ofisi yake kulipa kisasi. Mimi nimevunjwa miguu, nimefungwa jela. Sasa vitu kama hivi kama hujaviundia tume ya maridhiano ya taifa, Kiingereza wanasema Truth and Reconciliation Commission. Kwanza ukweli ujulikane, watu waombene radhi, tushikane mikono, tusameane, tuijenge Tanzania mpya. Kodi zisiwe ni maumivu kwa familia zetu. Kodi zikalipike na wananchi waweze kuendelea. Wakati shilingi 450,000, 500,000 mpaka 800,000. Utatakiwa kulipia wafanyakazi wako michango ya hifadhi ya jamii, NSSF au mifuko mingine ya hifadhi. Utatakiwa kulipa mfumo wa fidia kwa wafanyakazi, Workers Compensation Fund. Sasa hii tunalipa kodi hizi, hujaanza biashara, huo mtaji hujakata tu. Ukianza biashara yenyewe sasa, kuna kodi nyingine 9 zinafuata: kodi ya mapato ya makampuni, kodi ya zuio, kodi ya pato linalotokana na uuzaji wa rasilimali, kodi ya mapato ya mkupuo mmoja, kodi ya mapato ya mtu binafsi, kodi ya uchakavu katika rasilimali, kodi ya ongezeko la thamani yani VAT, ushuru wa stempu na ushuru wa forodha. Huo mtaji bado upo? Nyie chekeni tu, na kuna kodi inakuja, mkimruhusu Magufuli aendelee, kuna kodi ya ndevu. Na tunafugafuga mizuzu na ndevu, nyie mtakung'utwa ndevu, kodi ya ndevu, shauri yenu. Anamaliza chuo kikuu, akimaliza chuo kikuu anatakiwa aanze kurejesha mkopo aliopewa wa kusoma chuo kikuu asilimia 15 kwa mwaka. Huyu mwanafunzi hizo pesa anapata wapi na ajira hajapata? CHADEMA tumesema ujinga huu tutafuta mara moja. Kwanza, hatutatoza wanafunzi wanaomaliza vyuo vikuu riba kwa mikopo waliopewa ili wasome waondoe familia zao kwenye umaskini. Lakini pili, marejesho ya ile mikopo itafanyika tu pale wanafunzi wale watakapokuwa wamepata ajira ya uhakika. Na hiyo mikopo watarejesha kwa kiwango cha 3% kwa mwaka na sio asilimia 15. Tunataka kusoma kwa watoto kwetu kuwe ni faida na neema kwa taifa na sio adhabu kwa sababu ulipata mkopo wa serikali. Serikali ya CHADEMA itahakikisha kwamba uhai wa kila mtu unathaminiwa na unalindwa.
Utamaduni wa watu kukamatwa, kuwekwa kizuizini, kushtakiwa kwa makosa ambayo hayana dhamana, tunakwenda kufuta utaratibu huo.